Rudi kuna vitu nakuja kuviweka weka sawa. Si unajua tena shoga yangu.
Kuhusu dawa, nilitumia dawa.
Wewe fanya asiseme, na akisema na kufanya kitu kama nilichomfanya mkuu wako. Umesikia? Hey, namwambia ondoke. Mfanye ondoke.
Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Ulikuwa unasema nini vile? Oh, nimekumbuka. Unajua hapa alitumwa mjumbe, sawa? Ili nije nikwambie uende haraka sana kwa mwenyekiti, kwa sababu yule mtu ambaye alichukua nafasi yako ya utunza hazina kipindi wewe unaumwa, kuna vitu ambavyo alivifanya si vitu vizuri. Kwa hiyo natakiwa uondoke hapa sasa hivi umwahi mwenyekiti, maana mwenyekiti ana safari ya kuelekea mjini, na ukichelewa sijui nini ambacho kitatokea.
Kwa hiyo niondoke?
Safina, udugu wangu, wahi, tunazungumzia pesa, wewe ni mtunza hazina. Muwahi mwenyekiti kule anaondoka anaenda mjini.
Haya, ngoja niondoke.
Karibu tena.
Asante.
Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwako Mtalikwa, maana umekuwa mkombozi mkubwa wa uhai wa ndugu yangu. Nashukuru sana, na Mungu aendelee kukuongezea nguvu na moyo, uendelee kutusaidia. Nashukuru sana Mtalikwa.
Hakika mimi nilikuwa nimekata tamaa ya kuishi tena, lakini wewe umenikomboa. Jamani, Mungu aliye juu zaidi azidi kukupa nguvu na uwezo wa kusaidia wanadamu.
Mwanangu, pokea shukrani zako. Nadhani leo ni muda muafaka wa kuyatambua mambo yote. Hebu elezea.
Sawa, nitayatamka yote mnayotaka kuyajua, ila naombeni muda kidogo tu.
Zai, vipi tena?
Kalekwa, mambo yameshaharibika.
Kivipi?
Wazaamini Mkomapete amefariki.
Nini?
Na hapa zamu inayofuata ni Amina wewe.
Oh.
Na sijui ni nani atakayeanza.
Wewe hivi unamaanisha ambacho nakizungumza hapa sasa hivi? Mkuu amekufaje? Kivipi yani? Alafu
Hivi nyie, si niliwaambia? Ila hamkunijali, si ndio hivyo? Sasa huu ndo mwisho wa upuuzi na ujinga wenu. Na hivi sasa amri ni moja tu, na ni amri yangu. Twendeni. Twendeni.
Mtalikwa.
Mtalikwa, kuna nini tena?
Nyinyi semeni mambo yote mliyotenda mbele hapa, na kama mkikaidi ninachowaambia mtajua kwamba kimemlamba ni Kiswahili au Kiingereza.
Jamani, naombeni mtusamehe sana. Safina, naomba unisamehe sana rafiki yangu. Ukweli ni kwamba mimi pamoja na Zai sisi ni wachawi, na sisi ndio tuliokuwa chanzo cha ugonjwa wako wewe pamoja na Walda. Naomba mnisamehe sana.
Vipi, mbona unalia? Na unalia misili ya mtu aliyejikatia tamaa. Kwani umekumbwa na janga gani?
Ndugu yangu anaumwa sana na sijui kama ataivuka hii siku ya leo. Kwa hali alionayo ni mbaya sana, mpaka najikatia matumaini.
Kwanza mlikuwa mmeenda wapi?
Tukawa tunaenda hospitalini, tulivyofika hapa njiani, ndugu yangu akaanguka na kumaliza nguvu.
Pole sana, ila naomba nimsaidie hata japo kidogo.
Sawa, ila hata ukinisaidia haina maana yoyote. Wewe nenda tu mdogo wangu.
Hapana, naomba nimsaidie.
Sawa, msaidie.
Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Walda.
Ah, sasa mwite kwa jina lake anaweza kaamka.
Walda, Walda, Walda.
Mtalikwa! Mtalikwa! Mtalikwa!
Kwanza tumefikaje hapa?
Mdogo wangu, twende nyumbani, twende kuzungumza nyumbani.
Pia mnatakiwa mumshukuru sana Mtalikwa, kwa sababu kama asingekuwa Mtalikwa sidhani kama mngekuwa hai mpaka leo. Na hata ile siku nilivyokuja hapa kwako nikakuuliza kuhusu dawa. Pole sana udugu wangu, kumbe ulikuwa unaumwa kiasi hicho. Da, I say. Yaani mimi hata sikujua kwa kweli.
Ndio hivyo, ila namshukuru Mungu sana, kwa sasa niko poa.
Ehe, niambie ni dawa gani uliotumia shoga yangu? Pengine inaweza kanisaidia na mimi, maana hizo siku mbili hapa najua siko sawa kabisa kiafya.
Kwa kweli dawa niliyotumia mimi ni
Safina, nitarudi siku nyingine tutazungumza, sawa? Kuna kitu nawahi nyumbani kwangu.
Kweli kwa mbona imekuwa haraka hivyo jamani?
Tarudi.
We Mtalikwa, mbona Kalekwa amekuona tu anakimbia? Kulikoni?
Sijui, labda nikuulize wewe au umemkera.
Jamani. Mimi alikuwa ananiuliza tu kuhusu dawa. Nimetumia dawa gani mpaka nikapona? Kwa hiyo hivyo tu jamani, dawa ndio imsababisha aondoke kweli?
Siku ukimuona utamuuliza mama, mimi ni
Wewe Mtalikwa, au unafahamiana na huyu dada? Mbona siwaelewi mimi?
Nilitaka kujua Mtaliko anatumia dawa za aina gani ili niweze kummaliza na yeye pia. Lakini Mtaliko alivyotokea ilinibidi niondoke. Na ile siku ilivyokuja nyumbani kwangu. Karibu Dasafina.
Asante.
Karibu sana shoga.
Asante za hapa.
Njema za utokako.
Nzuri, namshukuru Mungu. Unaendeleaje?
Mimi niko poa, niambie dada.
Safi.
Haya, leta mapya.
Nimekuja tu kukuona, nilikumisi.
Asante shoga yangu, mimi nipo.
Jambo la kushukuru.
Ndipo naendeleaje lakini?
Kwa kweli namshukuru Mungu, ila sio siri, binadamu wana mambo mengi sana na ya kuumiza sana, na chanzo cha yote ni binadamu wenzako.
Binadamu mwenzako?
Ndiyo,
Binadamu mwenzako kivipi? Yaani mbona kama sijakuelewa? Au kuna mtu yoyote labda aliyekwambia umerogwa labda?
sijamaanisha hivyo, ila inawezekana pia, kwa sababu tulipo sisi na wao wapo, si unajua? Yote kwa yote, wachawi wanachokitaka ni kuona tu wanadamu wenzao wanateseka basi.
Sijajua kwa kweli. Lakini hata hivyo tuachane nayo. Hivi siku ile uliniambia ni dawa gani ambayo ulitumia? Maana hata sikukusikiliza vizuri. Nikaondoka tu haraka haraka pale.
Ni kweli mimi mwenyewe nilishangaa sana na nilijiuliza sana, kwa nini uliondoka haraka kiasi kile?
Ni masuala tu ya hapa nyumbani kwa nikarudi kuna vitu nikuja kuviweka weka sawa. Sinajua tena shoga.
Kuhusu dawa, nilitumia dawa.
Wewe mfanye asiseme, na akisema na kufanya kitu kama nilichomfanya mkuu wako. Umesikia? Hey, namwambia ondoke. Mfanye ondoke.
Kuna nini? Mbona sikuelewi?
Ulikuwa unasema nini vile? Oh, nimekumbuka. Unajua hapa alitumwa mjumbe, sawa? Ili nije nikwambie uende haraka sana kwa mwenyekiti. Kwa sababu yule mtu ambaye alichukua nafasi yako ya utunza hazina kipindi wewe unaumwa, kuna vitu ambavyo alivifanya si vitu vizuri. Kwa hiyo natakiwa uondoke hapa sasa hivi umwahi mwenyekiti, maana mwenyekiti ana safari ya kuelekea mjini. Na ukichelewa sijui nini ambacho kitatokea.
Kwa hiyo niondoke?
Safina, ndugu wangu, wahi, tunazungumzia pesa. Wewe ni mtunza hazina. Muwahi mwenyekiti kule anaondoka anaenda mjini.
Haya, ngoja niondoke.
Karibu tena. Nilikuuliza tena kuhusu dawa, lakini Mtaliko alikuja tena na akaniambia nikuzuie usiseme, kisha nikufukuze. Naomba mnisamehe sana jamani.
Ni kweli mama, tunaomba utusamehe.
Huyo ndiye aliyekuwa kiongozi wetu kwenye uchawi, lakini alifariki dunia baada ya kujaribu kumzuru Mtaliko.
Wewe kidumu wewe, hivi hata maziwa ya nyonyo ya mama yako harufu bado haijakutoka eh? Alafu nasikia chonga mdomo sana. Kama uliweza kusumbua dagaa, sasa nimekuja kambale mwenye sharubu zangu, ngoja nikushenete.
Mkuu, hapa kwenye kushenyenta Na kusapoti tena ufanye kweli, maana huyu mtoto ana mdomo sana.
Hivi nyie hamjui kama hii ni nchi yenye amani? Ila kwa sababu yenu mnafanya wanadamu wateseke. Sasa leo nataka niwaonyeshe vile nchi nataka.
Wewe tena. Kama kweli nimeamini kikulacho kinguoni mwako.
Safina, Walda, naomba mnisamehe kwa sababu kama msipotusamehe nyinyi hapa duniani, hata huko mbinguni Mwenyezi Mungu hawezi kutusamehe.
Nilikuamini. Wewe ni rafiki niliyekuwa na kuamini, nilikuwa siwezi kuamini maneno ya mtu yoyote. Ndio maana mtoto wangu alinikataza nisiwe na urafiki na wewe.
Mama,
Be.
naomba samahani kwa nitakaye kwenda kuongea.